Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aupaye uhai ulimwengu wote. Namshukuru Mungu kwa neema hii na baraka hii aliyonipa kusimama mahali hapa kwa ajili ya neno lake. Nashukuru pia kwa ajili ya kila mmoja popote pale ulipo duniani kote. Neema ya Bwana izidi kuwa nawe. Bwana asifiwe sana. Bwana amenipa kibali leo kusimama mbele zenu na kuleta somo hili Bwana ambalo amekusudia wengi liwafikie na wengi wapate kujifunza. Haleluya. Leo nitaweza kufunza kuhusu kuvaa silaha za Mungu kwa msaada wa Bwana majeshi. Ni Mungu anayewezesha kufanya kazi ndani yetu. Ninaposema leo nitaenda kufundisha, ni Mungu anayefundisha ndani yangu. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana ndugu katika Kristo. Tutaanza kusoma katika kitabu cha Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10. Haleluya. Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Haleluya. Haleluya. Vaeni silaha zote mpate kuzipinga hila za shetani. Haleluya. Ili kupinga hila za shetani, kupinga mipango ya shetani, unapaswa kuwa umevaa silaha za kiungu. Haleluya. Unapaswa kuvaa silaha za Mungu ambazo Mungu ameelekeza hizo silaha. Ukiwa nazo, shetani anakuwa hana kibali kwako na unakuwa uko tayari kupigana hiyo vita ambayo tumeamriwa tupigane dhidi ya Ibilisi. Haleluya. Haleluya. Naomba unifate kwa makini. Ninafundisha namna ya kuvaa silaha za kiroho, namna ya kuvaa silaha kupigana na shetani, maana tumepewa mamlaka. Haleluya. 12 nasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Vita yetu ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza. Haleluya. Hiyo ndo vita yetu. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu, haleluya, na juu ya wakuu wa giza na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Haleluya. Hiyo ndo vita ya mtu aliyeamini. Haleluya. Hiyo ndo vita ya kiroho. Sisi vita yetu sio ya kimwili, kila kitu tunapambana kiroho. Haleluya. Sasa ni kwa namna gani mtu anaweza akavaa silaha za kiroho kupambana na ufalme wa giza, kupambana na shetani? Na ninaomba nisome kitabu cha Waefeso, nirudi kwenye Waefeso 2:2 ili ujue falme gani zinazoongelewa. Haleluya. Waefeso 2:2 nasema ambazo nitaanzia mstari wa kwanza, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata ufalme wa uweza wa anga, ufalme wa uwezo wa anga wa roho yule aliyetenda kazi sasa, yule roho aliye atendaye kazi sasa katika wana wa waasi. Haleluya. Ufalme wa anga unatawaliwa, ufalme wa anga ambao Bwana anatupa silaha Anatupa mamlaka ya kupambana nao. Unatawaliwa na roho iliyoasi, haleluya, inayoendesha wana wa asi. Ni roho ambayo ni ya shetani, haleluya. Ni shetani mwenyewe. Mamlaka tunayopingana nayo ni mamlaka ya shetani. Ndiyo maana maandiko anasema mpate kuzipinga hila za shetani. Haleluya. Ni kwa namna gani unaweza ukafaulu kupinga hila za shetani? Ni kwa namna gani unaweza ukafaulu kupigana na falme za giza, kupigana na jeshi la mapepo wabaya? Haleluya. Mstari wa 13 nasema, kwa sababu hii toaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Twaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku za uovu. Kila mwanadamu waga anapangiwa mashambulizi, hasa kwa muamini. Hiyo siku ya kushambuliwa kwako, ndiyo maana Mungu anasema utwae silaha zote za Mungu. Haleluya. Twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu. Siku ambayo imepangwa, wamepanga kwako, watakuja kushindana na wewe ukiwa na silaha za Mungu. Hiyo vita utashinda, kwa maana uko tayari kwa ajili ya vita. Na sisi mamlaka tulionayo ni kubwa kuliko mamlaka yeyote hapa duniani na mbinguni. Haleluya. Ufalme wa Mungu sisi tunatembea nao. Kwa hiyo tunayo mamlaka kamili ya Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo ukivaa silaha za Mungu, shetani hataweza kufanya vita na wewe. Hata kama akifanya vita na wewe utashinda, kwa sababu umevaa silaha ambazo Mungu ameruhusu uzivae, ambazo Mungu ameagiza uzivae. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Na mkiisha kusimama na mkisha kuyatimiza yote kusimama, haleluya, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni kwa kuvaa, haleluya. Simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dilili ya haki kifuani. Haleluya. Hizi ni silaha ambazo Bwana anaanza kuzitaja. Hizi ni silaha ambazo Bwana anaanza kuzitaja ambazo zitakuwezesha kushinda vita ya kiroho dhidi ya shetani. Haleluya. Kwanza ujifunge kweli kiunoni, kisha vaa dilili ya haki kifuani. Kujifunga kweli ni kufanya nini? Kujifunga kweli maana yake wewe ni kuishi ukweli. Kila jambo unalolitenda ulitende kwa kufuata ukweli. Haleluya. Usipindishe kwa kufuata maslahi fulani. Nyoosha, kama ni ukweli simama kwenye ukweli. Hiyo ni silaha ya kwanza ya kupambana na shetani. Silaha za kiroho sio za kwenda kubeba. Silaha za kiroho unapaswa kuziishi. Haleluya. Ili kusudi uwe tayari, maana hujui vita utainuliwa saa ngapi. Hujui utarushiwa mshale muda gani. Ujiweke tayari ili siku ya uovu ikifika au masaa ya uovu yakifika upate kushinda hiyo vita. Silaha ya kwanza unaelekezwa kuwa neno la Mungu linasema ni kweli. Penye kweli simama na kweli. Tetea kwenye ukweli. Sema kwenye ukweli. Haleluya. Ukishindwa kusema hivyo, ukishindwa kufanya kweli, kufunga kweli kiunoni mwako, utakuwa umepoteza silaha ya kwanza ya kupambana na jeshi la giza na ufalme wa shetani. Mapepo yatakuwa na kibali ya kuja kukupepeta kwa sababu huna silaha mojawapo katika silaha ambazo zimeainishwa unatakiwa kuwa nazo. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Kweli haijalishi ni nani amepindisha ukweli, lakini ukigundua kuwa hapa ukweli umepindishwa, simama na ukweli. Haleluya. Haleluya. Na ujifungie dilili ya haki kifuani mwako. Haleluya. Maamuzi yako Yanasimama kwenye haki muda wote. Kila unachokitoa kifuani mwako, msimamo wako, mapendekezo yako yawe na haki pasipo ubaguzi. Chochote unachokitenda ukitende kwa haki. Unapopangilia jambo fulani, pangilia kwa haki. Unapogawa majukumu, gawa majukumu kwa haki. Unapohukumu jambo, hukumu kwa haki. Haleluya! Ndiyo maana kujifunga dilili ya haki kifuani, kwa sababu kifua ndicho kinachobeba mambo. Haleluya! Kifua ndicho kinachobeba mambo. Kwa hiyo unapaswa kuwa na maamuzi ambayo ni thabiti, maamuzi ya haki. Haijalishi ambaye amevunja haki ni yupi. Yule mwenye haki anastahili kuwa na haki. Hizi ni silaha ambazo zinaweza zikamwezesha mtu kushindana na shetani. Na hizi silaha ni unapaswa kuziishi ili kila muda uwe tayari kwa uovu atakaoinua shetani kwako. Cha kwanza ni kweli, cha pili ni haki. Usimamie haki popote utakapokuwa, kila mazingira, kila sehemu utakayofika, uwe kanisani, uwe nyumbani, uwe kwenye familia, uwe mtaani, simama kwenye upande wa haki. Utoe maamuzi ya haki, utazame kwa mtazamo wa haki. Haleluya! Ukifanya hivyo, silaha ya haki itakuwa ndani yako. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hali mkijifunga dilili ya haki kifuani mwenu. Haleluya. Mkivaa dilili ya haki kifuani. 15 inasema na kufungiwa miguu utayari. Haleluya. Kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani. Kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani. Haleluya. Hapa unapaswa kutekeleza jambo Bwana alilokupa kulitekeleza. Kufungiwa utayari kwa ajili ya injili ya amani. Kama wewe ni mwinjilisti, unapaswa kufanya uinjilisti. Kama wewe ni mwalimu, unapaswa kufundisha. Kama wewe ni mchungaji, unapaswa kusimama kwenye sehemu yako, ufanye kadri na mapenzi ya Mungu yanayokupasa kuyafanya. Haleluya. Utayari wa miguu kwa ajili ya injili ya amani. Haleluya. Injili inapaswa iwe ya amani. Unapoinjilisha ni unashawishi mtu. Unapovuna, sisi Mwanza kule tunalima pamba. Unapovuna pamba ikidondoka chini, hiyo pamba unayoivuna unaichukua, unaisafisha kwanza, ndipo unaiweka pale ambapo inatakiwa kuwa. Unapovuna unatakiwa kuwa na tahadhari, usije ukaharibu hicho unachokivuna. Haleluya. Unapaswa kuwa makini kila mara. Maandiko ninaposoma ninaona tunapaswa kuhubiri injili ya amani. Ninaposema injili ya amani, sio kwamba mtu akistahili kuonywa asionywe. Mtu ambaye Mungu amekupa taarifa na amevunja neno la Mungu anastahili kuonywa, anastahili kuonywa. Haleluya. Lakini maana ya injili ni kwenda kumhubiria mtu habari za Kristo. Unaenda kumshawishi, unaenda kumwelezea, unaenda kumfundisha, unaenda kumzindua pale alipolala, pale alipokamatwa. Unaenda kuamsha maarifa yake ili apate kurudi kwenye kweli. Lazima uende kwa amani. Haleluya. Lazima uende kwa amani, ndipo utakapofanikiwa kuvuna hao watu, maana uko kwenye shamba ambalo unatakiwa kuvuna watu na uwalete kwa Kristo. Tumeambiwa tuje duniani tuwafanye wote kuwa wanafunzi wa Kristo. Tuwafanye watu wote, viumbe vyote kuwa wanafunzi wa Kristo. Haleluya. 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 Injili ya amani. Haleluya. 16 inasema, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale ya yule yote yenye moto ya yule mwovu. Haleluya. Zaidi ya yote, Haleluya. Zaidi ya yote utwae ngao ya imani, ambayo katika ngao ya imani utaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Haleluya. Unapotekeleza kweli, unapotekeleza haki, unapotekeleza utendaji wa kazi ya Mungu uliopewa, lazima uwe na imani thabiti. Maana katika imani ndipo mishale ya mwovu yote inazima. Haleluya. Katika imani mishale yote ya mwovu inazima. Ukiwa na imani, jambo lolote unaloliamini litakuwa kwa imani. Haleluya. Ukiwa huna imani, una kweli, una haki, lakini huna imani, lazima umeachilia mwanya wa kushambuliwa. Mishale ni mashambulizi kutoka kwa shetani. Haleluya. Shetani hataki upate nafasi. Shetani hataki upate muda wa kujipanga ili kusudi kulitimiza kusudi lako. Hivyo ataachilia mishale kwako kila mara ya kukuzofisha, ya kukuondoa kwenye kusudi. Lakini kama una imani, hiyo mishale yote utaizima. Haleluya. Utaizima yote kwa ngao ya imani. Naposema ngao, sio ngao ya kukinga hivi. Ngao ni kile unachokiamini wewe na unakiamini kwa kiwango gani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unaamini kwa kiwango gani? Mimi naamini hakuna mchawi wa kuweza kuja kwangu kunifanya chochote. Kwa imani ninaamini, kwa sababu ninajua akija kwangu hawezi kufanya chochote, maana uweza wa Mungu uko mahali hapa. Haleluya. Kwa imani unaamini pepo hana nafasi kwenye maisha yako. Hakuna jini kwenye maisha yako. Haleluya. Watu wanatumiwa majini, watu wanarogwa. Haleluya. Kwa imani ukiamini, ukimtumainia Kristo, hicho kitu kitakuwa historia kwenye maisha yako. Ukikuta Mkristo anarogwa, anasema yeye ni Mkristo, huyu anapaswa kujiangalia, anapaswa kujitathmini. Maana silaha za Mungu ziko wapi kwenye maisha yako? Mpaka unafikia kiasi cha kuja kugeuzwa kitandani, mpaka unafikia kiasi cha kuja kunyanyaswa nyumbani kwako. Maana yake imani imepunguka. Haleluya. Ungalikuwa na imani, hiyo mishale yote ya Iblisi ambayo ni ya moto ingezima kwa imani ulionayo. Maana mtu mwenye imani anapotamka jambo na analisimamia na linakuwa. Haleluya. Kama umeamini wewe, Mungu ndiye anayekulinda na hakuna mtu anayeweza kuja kwako. Maana yeyote atakaye kuja kwako anapigana na Mungu. Mungu hawezi kuruhusu hilo jambo litokee kama unaamini kwa imani. Naongelea silaha za Mungu. Namna ya kuvaa silaha za Mungu ni kufuata yale ambayo Mungu ameelekeza tuyashike. Uwe na imani iliyo thabiti. Haleluya. Maana mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu hana mashaka, anajua siri za ufalme wa Mungu, anajua mambo ya ufalme wa Mungu yanavyokuwa. Hana mashaka na safari yake ya wokovu, kwa sababu Roho yu ndani yake kumshuhudia. Haleluya. Na kumdhibitishia na kumuondolea mashaka kwa njia anayoipita. Haleluya, ndugu katika Kristo. Ngao ya imani. Unapaswa kuwa na imani. Ukitamka jambo, amini limekuwa. Imani imepunguka. Kizazi chetu imani ni ndogo. Haleluya. Imani ya kutenda kazi ya Mungu ni ndogo. Imani ya kuamini jambo ni ndogo. Haleluya. Imani ya kuamini maombi yamekubaliwa ni ndogo. Lakini Mungu anasema katika maandiko matakatifu, haleluya, kabla hujaomba anajua unachokiomba. Kama Mungu anajua unachokiomba kabla hujaomba, ni imebaki wewe kuamini kuwa Mungu atatekeleza, na hilo jambo linakuwa. Haleluya, ndugu katika Kristo. Zaidi ya yote, Itwaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Haleluya. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Haleluya. Silaha zingine ni chepeo ya wokovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu. Haleluya. Labda nifafanue kidogo. Maana ya chepeo ni nini? Watu wanasoma Biblia chepeo, lakini hawajui nini maana ya chepeo. Maandiko yanasema ipokeeni chepeo ya wokovu. Wokovu ni chepeo. Haleluya. Chepeo maana yake ni helmet. Helmet. Unaona watu wanaendesha pikipiki wamevaa helmet ili ikitokea ajali asiumie. Haleluya. Wokovu ni helmet. Helmet. Chepeo maana yake ni helmet. Chepeo ni neno la Kiswahili ambalo kwa Kiingereza linamaanisha helmet. Helmet sio neno la Kiswahili. Haleluya. Ni Kiingereza. Sasa kwa mwokovu, kwa mtu aliyemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, uokovu ni ngao. Uokovu ni kinga dhidi ya safari yako. Maana umeona helmet inavaliwa mtu anapoanza safari. Na uokovu, mtu aliyeokoka maana yake katika safari yake ana kinga. Jaribu likija, tatizo lolote likimkumba, helmet itamkinga. Nao ni wokovu katika waokovu, watu wanaotembea kwenye njia ya Ukristo. Haleluya. Ninakusihi ndugu Mkristo, ninakusihi ndugu ambaye hujapokea uokovu, ambaye hujamkiri Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wako. Haleluya. Hujatamani kuokoka, huu ndio muda sahihi. Maana yake unatembea uko wazi, hauna kinga yoyote kwenye safari yako ya maisha. Hata likikukuta jambo wewe unateketea muda huu. Maana mtu aliyeokoka huwezi ukapanga kumuua kama unavyotaka. Mtu aliyeokoka hawezi kulogwa kama watu wanavyotaka. Mtu aliyeokoka huwezi ukamtumia jini kama unavyotaka. Mtu aliyeokoka huwezi ukamfanyia kitu chochote kama upendavyo wewe, maana ana kinga. Kuokoka peke yake ni kinga dhidi ya safari ya maisha ya kawaida. Haleluya. Kwa hiyo wewe ambaye hujamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, unapaswa kufanya hivyo haraka, kwa sababu wewe ikitokea ajali sasa hivi, ikitokea mashambulizi sasa hivi, ikitokea umeshambuliwa sasa hivi, unaenda, maana huna kinga. Haleluya. Huna helmet, hujavaa kinga ya safari. Kwa lazima umkiri Kristo ndipo uwe salama kwenye safari yako. Haleluya. Haleluya. Na upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu. Hili neno la Mungu ninalolisoma hapa ni upanga wa Roho. Ni silaha. Wengine watu wa dunia wanakamata upanga kwenye mkono. Wanakamata upanga mkononi kuja kushambulia, lakini sisi upanga wetu uko mdomoni, maana neno la Mungu ni upanga. Haleluya. Zaidi ya yote maandiko anasema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Neno la Mungu unapolikiri na kulitaja kwenye kinywa, umeachilia upanga katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ndiyo maana tunakemea kwa kinywa. Haleluya. Maandiko anasema watatoa moto kinywani mwao. Haleluya. Watatoa moto kinywani mwao. Maana upanga wa Roho uko ndani ya kinywa chetu. Watamshinda kwa kulikiri neno. Haleluya. La mwana-kondoo. Watamshinda kwa kulikiri neno, kwa neno la ushuhuda. Haleluya. Watamshinda kwa neno la ushuhuda. Maandiko anasema hivyo. Tunashinda kwa neno, maana neno la Mungu ni upanga. Mtu anapaswa kusoma Biblia ikae kichwani. Unapaswa kupitia neno la Mungu. Usisome Biblia kifungu, anza Mwanzo mpaka Ufunuo.
Jibidishe kusoma neno la Mungu likae ndani yako, ili usidanganywe, ili linapokuja adha yoyote utumie hilo neno kama upanga. Haleluya. Imeandikwa itakuwa hivi na itakuwa kama ilivyoitamka, kwa sababu ndivyo ilivyoandikwa. Umeamuru upanga wa Kristo ufanye kazi. Imeandikwa sitakufa nitaishi. Haleluya. Hata kama ukiinua vita dhidi yangu, nikikiri neno imeandikwa sitakufa na sitakufa. Haleluya. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Hizi ni silaha, silaha za Mungu ambazo kila mtu aliyemkiri Kristo akaokoka anapaswa kuwa nazo. Maana sisi ni wanajeshi ambao tumepewa silaha kwa ajili ya kupambana dhidi ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza na mapepo wabaya. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Usipokuwa na hizi silaha, wewe vita huwezi kuipambana. Hauwezi kufanya vita yoyote. Uko mtupu. Haleluya. Mashambulizi yatakapokuja yatakupata. Mishale itakapokuja itakupata, kwa sababu huna silaha ndani yako. Hizi silaha ni za kiroho, zinatumika kiroho. Ndiyo maana maandiko anasema vita vyetu si vya kimwili, bali ni juu ya ni vita vya kiroho. Haleluya. Sisi vita vyetu sio ya juu, sio za mwili huu wa damu na nyama. Ni mbali juu ya falme za giza na mamlaka za kipepo. Haleluya. Huko ndiko tunakopigana sisi, tunakotumia upanga, tunakotumia mamlaka yote ambayo tumepewa na Mungu. Lakini vitu ambavyo vinaainishwa mahali hapa, hizi ndizo silaha ambazo mwamini anatakiwa kuzitumia. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya. Silaha, jibidishe, ujibidishe katika kuwa na silaha za Mungu kwenye maisha yako. Maana usipokuwa na silaha za Mungu, wewe ni rahisi kushambuliwa. Usipokuwa na silaha za Mungu, wewe ni rahisi kushambuliwa. Haleluya. 18 inasema, kwa sala zote na maombi kusali kila wakati katika Roho. Kwa sala zote na maombi kusali kila wakati katika Roho. Kwa sala zote na maombi kusali kila wakati katika Roho. Maandiko anasema moja ya silaha nyingine ni kusali sala zote katika maombi, sala zote na maombi, kusali katika Roho. Haleluya. Kusali katika Roho. Lazima uelewe kusali katika Roho ni kusali vipi. Maana kusali sio kusali tu, sio kusali tu umeenda kanisani tu, hapana. Unaweza ukaenda kanisani na hujasali katika Roho, umesali katika mwili. Maana kuna wengine wanaenda kanisani aonekana anaomba sana. Kuna wengine anaenda kanisani anaonekana yeye ni mwenye upako sana. Hapana. Hapa ni katika Roho. Lazima udhibitike katika Roho. Mungu ni Roho, nao wamwabuduo watamwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Na kujua kuwa wewe unamwabudu Mungu katika roho. Haleluya. Lazima utoe mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai impendezayo Bwana, maana hiyo ndiyo dhabihu takatifu. Haleluya. Matendo ya mwili kwako yanakufa. Hiyo ndo ibada yenye maana. Haleluya, ndugu katika Kristo. Kwa hiyo kila unapokuwa unaweza ukaingia kusali, maana kila muda tunapaswa kusali katika roho. Yaani roho yako unachokiwaza nini? Kinachozunguka ndani yako ni nini? Chote kizunguke, neno la Mungu lichakatwe, kila muda linajichakata ndani yako. Unatembea, unasali, fikira unavyofikiria ni namna maandiko yalivyo. Unaliishi neno la Mungu. Haleluya. Unatembea, unaomba kiroho. Haleluya.
Roho yako unatembea, unachokiwaza nini ukiwa unatembea? Ukiwa unafanya kazi, unachokiwaza ni nini? Haleluya. Roho yako inafikiria nini? Uovu, maneno machafu? Hapana. Unapaswa kudhibitika, neno lidhibitike katika roho muda wote. Haleluya, ndugu katika Kristo. Neno lidhibitike katika roho muda wote. Mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Mkikesha kwa jambo hilo, yaani kila muda wewe ni habari za Mungu ndani yako. Alafu unapaswa kukesha kila wakati unapoingia katika maombi, ombea watakatifu wote. Unajua watu wanapenda tu wakienda kwenye maombi wanaomba kwa ajili yao wenyewe. Wakienda kwenye maombi, Baba nilinde, Baba nilinde. Hajui kama kuna watu wengine pia ambao wanapaswa kuombewa. Na hii sio kwamba unaifanya eti kwa sababu unasaidia, ni kinga ya wewe. Ni silaha. Kuombea watakatifu wengine ni silaha katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ni silaha katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usipofanya hivyo utakuwa umepunguka silaha za Mungu ndani yako. Na unapopunguka silaha ujue unaweza ukashambuliwa. Maana Mungu hakusema mtumie silaha mojawapo kati ya hizi, bali alisema zote tuzitwae na tuwe nazo, ili wakati wa uovu ukifika zipate kutumika. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Muda wa uovu utakapofika zipate kutumika. Haleluya. Hizi ndizo silaha ambazo Bwana amekusudia kila mmoja awe nazo. Na hizi silaha zinakuwa ni kwa imani. Zinatakiwa kudhibitika kwa imani. Mtu asipokuwa na imani, hizi silaha hawezi kuzishika. Hizi silaha haziwezi kuwa ndani yake. Haleluya. Hizi silaha haziwezi kuwa ndani yake. Hizi silaha haziwezi kuwa ndani yake. Kwa hiyo lazima ujibidishe kuishi ukweli, kuishi haki. Haleluya. Uwe na utayari na kazi Mungu aliyokuagiza uifanye. Haleluya. Usipokuwa na kiu na kutenda kazi ya Mungu kwa mazingira yoyote, unapoteza silaha katika ulimwengu wa roho. Unapoteza silaha katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kitabu cha Yohana wa kwanza mstari wa 5, Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Haleluya. Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako. Kila mtu aliyemkiri Kristo akabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, amemkiri Kristo, huyu mtu amefanyika mwana wa Mungu. Na yeyote aliyezaliwa na Mungu, huyu anaweza kushinda ulimwengu. Kwa hiyo usijidharau kwa position ulionayo kwamba wewe ni muumini wa kawaida, wewe ni nani, wewe ukajiclassify kwenye vyeo. Hapana. Kila aliyemkiri Kristo, hizi silaha ni mali yake na anapaswa kuzitumia kadri ya mapenzi ya Mungu inavyompasa kuyatumia, alivyoelekezwa kuvitumia. Haleluya. Yeyote aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kushindako. Kwa hiyo nawasihi ndugu katika Kristo, nawasihi wana wa Mungu, mvae silaha, kuwa tayari katika vita. Hizi ni nyakati za mwisho. Mwana wa Adamu yu karibu kuja. Tunapaswa kusimama kweli kweli, kujitoa mili yetu. Haleluya. Hata kama watu wasijue, hata kama watu wasikujali, Tenda kadri Bwana alivyokuwezesha kutenda. Hata nikihubiri watu wasinisikie, lakini acha nitimize jukumu ambalo Mungu amenituma kulifanya. Wewe ziba masikio yako, funga macho yako, usinione wala usinisikie, lakini mimi natimiza wajibu, na hii ni silaha katika ulimwengu wa roho. Usijali nani anakuangalia vipi, usijali nani atakuchukulia vipi. Linapokuja swala la Mungu waka tushikamani na yeyote, bali tunashikamana na neno la Mungu.